Unatuambia Raila aliuliwa ndio tufanye, ndio tuende maandamano? Mbafu wewe.
Kanisa yoyote Rigathi Gachagua ataingia, hiyo imejaa shetani, pia gas ndani na ifungwe mlango. Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia Wakenya, hakuna shetani dangerous hii Kenya kama Rigathi Gachagua.
Almost Jakababa wanawa. Kitu ya kwanza, kifo iko na mtu yote atakufa, na saa zingine Mjaluo mwenye na support Rigathi Gachagua ati Gachagua aongee, inafaa achukuliwe, apimwe akili yake ipimwe. Kwa nini nasema hivi? Oh, sisi Wajaluo sisi si wajinga. Gachagua, nimetoa kofia nione vizuri. Kasema sika kofia. Oh, sisi si wajinga watu wa Mount Kenya. Unatuambia Raila aliuliwa ndio tufanye, ndio tuende maandamano? Pumbafu wewe. Unatuambia Raila tufanye, na wewe umejaribu kumuua mara ngapi? Wajaluo sasa, Wajaluo sana sana, Jaluo mwenye ametoka hapa, pumbafu wewe. Kwa nini nasema hivyo? Mr. Speaker, nime withdraw. Kwa nini Mr. Speaker, kwa nini nasema hivyo? Mjaluo, mtu anaitwa Jaluo mwenye amekomaa, akili yake imekomaa. Siku pia sisi pia tunatahiriwa. Anasema ametahiriwa. Amekaa chini Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi ndio naongea. Mimi ndio naongea. Mimi ndio naongea. Jaluo original, Jaluo original amekaa chini sasa na support vitu yenye Gachagua anasema. Kumbavu wewe. Huyu Rigathi Gachagua amejaribu kuua Raila mara mingi, ati sasa pia wamekosa kitu ya kuongea, wanatuambia kifo ya Raila, hata mtuletee evidence akinyongwa, hiyo itakuwa ni uongo, hatutakubali. Na Wajaluo sana sana Wajaluo, wache tukubali tutusiwe, waongee kila kitu juu yetu, lakini hatutoki ngang hata wafanye nini. Hizi vitu zote si ati Raila alikufa. Mwenye nasema ati Raila aliuliwa, asante sana kutuambia. Wewe pia najua kila mtu muda sasa kufa kwao, si ndio? Na huyu mwenye alikufa nini ilimuua? Si ni kifo? So wacheni kutupima bwana, wacheni kutupima. Toeni mambo ya Raila Gachagua, toa Raila kwa mdomo yao kabisa.
Utanidunga tumbo.
Kampeni na kitu ingine, kampeni na kitu ingine. Tunasikia uchungu sana. Wewe unatuambia ati Ruto alituambia atapeleka Raila Bondo. Tutajuaje? Hata nyinyi ndio mfanye, ndio mseme Ruto ni mbaya. Hakuna mtu mjinga bwana, tutam Ruto hata kama ni mbaya je, ni mbili ndio Kenya ikuwe safe. William Samoei Ruto nakupea homework leo, ongeza bei ya unga iende mpaka 570.
Ruto punguza.
Bena hawa bena
Punguza. Ruto.
Mr. Speaker, dakika moja nikimalizia. Mr. Speaker, dakika moja nikimalizia.
Order, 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 order.
Nimeomba tu dakika moja nikimalizia.
Sawa, namalizia.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, hiyo kitu nataka niongee, hiyo kitu nataka niongee, mimi sitaongea hiyo. Atujue wewe ni mtu wa Sifuna. Hapana.
Uko na 2 minutes.
Asamba time. Hakuna mtu mjinga.
Wewe wacha unipigia kelele, mimi ndio speaker hapa na control.
Bwana, kama hiyo hii Kenya ikuwe safe, naambia free. Sisi Wajaluo sisi si wajinga. Gachagua, wachana Raila, kampeni na kitu ingine.
Rigathi Gachagua sasa anaongea akisema ati Ruto ndiye aliua Raila. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua Mbuta Lukanzu, Pepe Kalle wewe. Saa hii hata unitolee video kama Ruto anapiga kichwa Raila na nyundo, sitatoka tu tuta tuko hapo. Kama kuna wenye waliua Raila Amolo Odinga ni wewe na kabila yako yote, kwa sababu nyinyi ndio mlikataza Raila kuwa president. Raila angekuwa president bado angekuwa uhai. Nyinyi ndio mmeua Raila. Mmempea mama hapa anamfuatafuata nyuma hapa, amevaa madera kama mkongo, na kuna kitu anamsaidia nayo. Kwa hivyo Mr. Speaker, mwenye ameua Raila ni Rigathi Gachagua. Nimesikia mtu anasema hapa ati watoto wanapigwa nini? Wanapigwa tear gas. Ati makanisa zinapigwa tear gas. Hata Yesu alichapa wenye walikuwa wanauza kwa kanisa. Kanisa yoyote Rigathi Gachagua ataingia, hiyo imejaa shetani, tear gas ndani na ifungwe mlango. Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka kuambia Wakenya, mimi nataka kuambia Wakenya, hakuna shetani dangerous Kenya kama Rigathi Gachagua. Hata kama mwenye anasupport Rigathi Gachagua kina songa songa kina Yesu lawyer, hata kama wewe ni girlfriend yake, chungana na yeye, huyo ni shetani na nusu. Mr. Speaker, mimi nataka niwaambie, ukienda kwa kanisa yoyote na upate Rigathi Gachagua, ujue huyo mtu hapo mahali yako, shetani ndiye amemtuma hapo. Mr. Speaker. Mahali popote nimesikia mtu amesema hapa ati Raila alikuwa anaenda kwa kanisa na alikuwa anapigwa tear gas, ati yeye pia alikuwa shetani. Mwenye alikuwa anampiga ni Rigathi Gachagua ni shetani. Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nimesikia maneno mengine hapa, hii mambo ya Siaya ati Opiyo Wandayi anaiba. Ala unapata Mjaluo anasimama hapa kwa bunge na nguo yenye inakaa nguo yenye ng'ombe imekula. Anasema Mr. Speaker, mtu anasimama hapa anasema ati Opiyo Wandayi anaiba na ni Mjaluo, na Opiyo Wandayi anaiba pesa ya watu wa Mount Kenya, aenda jenge nao Nyanza, wewe umekaa kwa gunia. Mimi nataka kuambia Wajaluo wenye wako hapa, kama unajua unatoka Siaya, toka hapa rudi shule. Ile kitu course yenye ulisoma ikusaidii. Kama ulifanya sales and marketing na baba yako hana market sell kitu ya kufanyia marketing. Ulifanya hotel management na baba yako hana biashara ya kumanage. Rudi nyumbani, soma, jua tu kuunganisha waya. Kazi iko Siaya sahii, stima inawaka mpaka ndani ya mahindi. Mr. Speaker bwana, watu wameniweka.
Jamaa ako na shida gani?